Lakini sekta yetu ya afya leo tumefikia siku ya kuweza kufanya uzinduzi wa kupokea magari ambayo tumeletewa ndani ya mkoa wetu. Mkoa wa Njombe tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumepokea magari 13 ambayo yameshafika na mengine yameshaanza kutumika. Hapa mbele yetu yako magari 9 ambalo leo yanaenda kugawiwa yaende kutumika ipasavyo. Tumepokea ambulance kwa ajili ya kubebea wagonjwa. Halmashauri zetu sita zote kila moja zimepata ambulance na moja imekuja katika hospitali yetu ya mkoa. Lakini pia tumepokea magari ya ufuatiliaji, magari 6 ambayo nayo yametawanywa katika hizi halmashauri zetu na mkoa, ngazi ya mkoa, pamoja pia na hospitali yetu ya mkoa na chuo chetu cha wauguzi hapa mjini.
Na viongozi wote tuliopo hapa, mimi kwa majina naitwa William Makufwe, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete, mkoa wa Njombe. Kwanza kabisa ni shukrani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Shukrani za kwanza kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ametia mkazo katika kusukuma ili gurudumu la sekta ya afya kwenye nchi yetu. Mimi binafsi, ndugu zanguni, niko kwenye serikali mwaka wangu wa 23. Sijawahi kushuhudia mapinduzi kwenye sekta ya afya kama inavyofanyika katika serikali hii ya awamu ya sita. Kwa mara moja tunagawa magari 13 kwa mara moja. Ni kazi kubwa imefanyika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sisi tulio watumishi, sisi ambao ni wakurugenzi, message kwetu ni moja tu. Lazima tuhakikishe haya magari yanatunzwa. Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari linakabidhiwa kwa mfano Dodoma au Dar es Salaam au kokote, halijafika kwenye kituo kinachotakiwa kufika, limeshapata ajali, na ukiangalia kwa makini kutoka kulikuwa na uzembe wa dereva kuto kuzingatia. Kwa mimi message yangu kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni kwa madereva tutakaokabidhi haya magari wahakikishe wanazingatia taratibu za kuendesha hayo magari ili yaweze kudumu na hatimaye dhamira ya kuokoa watu wetu iweze kutimia. Vinginevyo tutakuwa tunakabidhi magari afu tunakuja kushuhudia ajali na vitu vya namna hiyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kwamba magari haya yanakwenda kuimarisha usimamizi sekta ya afya, yanaenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto, ambayo ndio ajenda kuu ya Mheshimiwa Rais. Tumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hatutomwangusha katika masuala haya. Tutasimamia kwa kina usimamizi sekta ya afya pamoja na mambo yote yanayohusiana na usimamizi wake, ili mwisho wa siku tuweze kupata matokeo yanayotakiwa na hatimaye wananchi wetu waweze kuwa na afya njema, ambao ndio mtaji namba moja katika kuyafikia maendeleo ya nchi yetu.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusisitiza zaidi kwenye jambo la afya na kuendelea kutupatia vitendea kazi pamoja na kutuboreshea mazingira kwa ajili ya huduma za afya. Kwa kusema haya niseme Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana sana, hasa sisi wana Njombe na Njombe kazi inaendelea. Asante.
Ya mji Njombe, tunamshukuru sana sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona anavyozingatia hasa kwenye utoaji wa huduma za afya. Sisi tunashukuru sana kwa kupata vitendea kazi. Kama sisi watumishi tutaweza kuvitunza na kuifanyia kazi hasa ipasavyo ambavyo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika harakati za kuboresha huduma ya afya, tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwani mkoa wetu umepata jumla ya magari 13 ambapo magari 7 ni kwa ajili ya kubebea wagonjwa na magari 5 ikiwa ni kwa ajili ya usimamizi wa huduma za afya na gari moja likiwa ni kwa ajili ya chuo cha wauguzi na wakunga Kibena. Aidha, hospitali ya rufaa imepata magari mawili, gari moja kwa ajili ya huduma tembezi na gari la kubebea wagonjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi hii ya magari imefanya kila halmashauri kupata gari moja kwa ajili ya kubebea wagonjwa. Aidha, magari haya yatasaidia sana kuongeza usimamizi shirikishi katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, pia kupunguza vifo vya kina.
Tukijadili kwenye mabaraza tuwapashe tufahamu tunamtreat vipi daktari wa aina hiyo. Kwa nachosema kwenye eneo hili ni kwamba maamuzi ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba sekta ya afya tunapewa magari ya ufuatiliaji, magari ya ambulance.
Na yule mratibu amezungumza vizuri, kuunganisha magari yetu na M-Mama, tutakuwa tumecomplement kitu kikubwa sana kwenye idara ya afya ndani ya mkoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ningezungumza, kwa sababu DM wote mko hapa, tuzingatie professionalism kwa watumishi wa idara ya afya. Professionalism, mtu kasoma mwenyewe kuwa nesi, amesoma kuwa daktari, lakini akiingia pale kwenye kituo anamdharau mfawidhi, anamwambia mimi hapa ni wa OPD tu. Sasa duniani huku usiwekeze kwa watu, wanakufa, wanapotea. Usiwekeze kwa watu, fanya kazi profession. Unapomwambia mfawidhi wa hospitali kwa mimi ni wa OPD, umetoka kwenye professionalism yako, umeenda kwenye jambo lingine. Tukizingatia professionalism, hata kama tuna scarcity ya watu wa huduma, tutafanya kazi nzuri. RMO lazima mplay role ya mentorship. Lazima mplay role ya mentorship na RMO na ofisi zote. Kwamba tunapokea vifaa hivi, kuvitunza ni jambo lingine. Kuvitunza na mtu kimguse kwamba ni cha kwangu. Unakutana huko na mtu hata ana mgonjwa lakini hata kafujo tu barabarani. Anawasha kingola. Hata ana kumbe anaenda tu nyumbani kwake. Kwa hiyo vizuri mambo yote tuweze kuzingatia. Lakini conclusively tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutupatia magari 13 mkoa wa Njombe, na sisi kama viongozi wa mkoa kwa niaba ya wenzetu wote tumeyakabidhi magari haya leo. Matarajio ya Mheshimiwa Rais, matarajio ya serikali na matarajio ya wana Njombe watakaojua magari yamekabidhiwa ni upatikanaji wa huduma ya afya yenye ufanisi. Hii sasa tofautishe kwamba jamani, kuna unafuu kabla na baada, kuna utofauti katika utoaji wa huduma. Otherwise tunawashukuru wote, tunawatakia heri na Mungu aweze kuongoza madereva wetu, magari yaweze kuwahudumia Watanzania vizuri, na madaktari mwe na moyo mzuri wa kuweza kuhudumia, mkijua kwamba serikali inafanya juhudi kubwa kuona kwamba madaktari wanapata unafuu kwenye vifaa na nyenzo, lakini wananchi wanapata unafuu wa kuhudumiwa kwa haraka. Asanteni sana.
70 na kuendelea. Lakini huduma za afya zilikuwa zinakuwa na changamoto kwa sababu ya kuunganisha mtu kutoka kituo kimoja kwenda kwingine. Kwa sasa hivi tumepewa magari, ni nchi nzima tumepewa, na sisi hapa halmashauri kama jinsi ilivyosomwa kwenye taarifa tumepewa magari ya ambulance kwa ajili ya kina mama, ni huduma za kina mama wajawazito, lakini pia na emergency za hapa na pale. Ukiangalia sasa hivi kwa sababu ya uzao ambao unaendelea, ni kweli kina mama wamekuwa wakijifungua katika hali ngumu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nilikuwa sehemu inaitwa Idete, kama ushakusikia, ni sehemu ambayo ni hadi tulichi nafikiri katika mazingira haya ya mkoa wa Njombe. Ni ndani sana, na wananchi wa kule walishukuru sana kwa sisi kuweza kufika kule. Na waliniambia changamoto kubwa walionayo ni katika swala la usafiri 23, na namna ya kupanda pikipiki anatakiwa abiria amlalie dereva ili pikipiki isirudi nyuma. Kwa hiyo waliniambia kwamba walikuwa na changamoto kubwa kama hiyo. Kwa tunashukuru sana kwa kuwepo kwa ambulance, maana ni kwamba watu kama wale tutawafikia na tutatoa huduma kwa 100%. Nitoe ahadi hapa kwa Mama Samia, kwa mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa, magari haya tunaenda kuyatumia ipasavyo kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wananchi watatuona kule tunavyofanya kazi, na kwenye gari za supervision tutakwenda kusimamia maeneo yote, kwenye vituo vyote tutafika, na katika hili zoezi la chanjo tutakwenda maeneo yote kwa ajili ya kuhakikisha kila mwananchi anapata chanjo na kila mwananchi anapata huduma na huduma zote zitakaa vizuri kabisa. Lakini kingine, mkuu wa mkoa, naomba nitoe ahadi katika swala hili la usimamizi wa huduma za afya. Katika usimamizi wa huduma ya afya pia tuna jambo la masuala ya lishe kama jinsi mnavyojua katika mkoa huu. Sasa magari ya supervision yatatusaidia kuweza kufika katika maeneo ambayo kule kuna changamoto ya watu kuweza kupata elimu ya lishe, lakini pia na kuweza kujua taarifa zao moja kwa moja. Kwa maana hiyo, mkuu wa mkoa, kwa niaba ya viongozi wenzangu pamoja na DMO, ninatoa ahadi hiyo na tutaifanyia kazi.
Samia Suluhu Hassan kwa kujali wananchi wake, kwa kuleta nyenzo hizi na vitendea kazi hivi ili viweze vikatoe huduma iliyo bora kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Ludewa, lakini niseme na nikiri kwamba jambo hili ni kubwa sana kwa mkoa wa Njombe. Wilaya zote za mkoa wa Njombe zimepata magari haya ambayo yataenda kutoa huduma kwa wananchi wake, na sisi kama wasimamizi tutajitahidi kuhakikisha kwamba huduma bora inabaki kuwa kipaumbele chetu katika utawala wetu, katika uongozi wetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma iliyo bora, na tunapopata vitendea kazi hivi Vinaturahisishia kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana mkuu wa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pekee sana kama mwananchi wa mkoa wa Njombe, ninapenda kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo inaujali mkoa wetu wa Njombe. Wana Njombe, kwa kweli tuna bahati sana tuweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaifikiria na kuipenda mkoa wetu wa Njombe. Hivyo tunaomba tujitahidi kuwajibika, tujitahidi kufanya majukumu yetu wote, kila idara, kila nyanja, wafanyabiashara wote tuweze kufanya kazi kwa bidii na tuweze kujitahidi ili tuweze kuinua mkoa wetu wa Njombe. Na tushukuru sana uongozi wetu wa mkoa.
Wana vituo vya afya, kuna baadhi ya maeneo wana zahanati. Sasa magari kama ambulance yanafanya kazi ya kuwatoa wagonjwa kwenye vituo vidogo au kwenye zahanati kuwapeleka kwenye kituo cha afya, na kituo cha afya inaposhindikana wanaleta kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anajali afya zetu. Lakini kimsingi mimi niseme binafsi kabisa kwamba nafurahia sana kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kazi anayoifanya anaifanya kwa weledi mkubwa sana. Na hapa kinachofanyika kitu kingine kikubwa sana, kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu hapa, tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imelenga kuboresha vituo vyetu vya afya, zahanati, hospitali, vifaa pamoja na vyombo vya usafiri ili huduma kwa wananchi iweze kufanyika vizuri. Lakini nimalizie kwa kusema tunamshukuru sana mkuu wa mkoa. Kila kunapokuwa kuna jambo ambalo linahusu kwenye jamii, aidha kupokea vifaa, kupokea fedha au kutoa maelekezo, amekuwa akishirikisha viongozi wote. Kwa hiyo tunapotoka hapa tunakuwa tunajua kitu gani kimefika, na sisi ambao tuko kwenye siasa tunakuwa ni wasimamizi wazuri kwa wenzetu wa serikali ambao wanafanya kazi, kwa sababu na sisi tutakuwa tumeshirikishwa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tukushukuru sana.